Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza kuposti video ya huyu binti akiwa anaimba huu wimbo.
Silaha zetu nguli, no reforms, no elections. Hatutaki porojo zaidi.
Unaona bwana kwamba no reforms no election, hatutaki porojo. Mange Kimambi kaposti na kusema kwamba mrembo anasema no reform no election, kama kutekwa tekwe kama kesi ya uhaini apewe na akakae jela na Lissu, ila lazima nchi yetu ipate uchaguzi wa haki na uhuru. Mrembo anasema kachoka kuvumilia mambo. Gen Z tunaomba challenge huko TikTok kama kweli mnaipenda nchi yenu. Kwenye comment section huyu akaja akasema anahitaji watu 150 tuka ripoti account ya Wema Sepetu, twendeni chap. Huyu akaja akasema kwamba jamani, tukaanzishe hiyo challenge TikTok. Huu wimbo unaitwaje? Anasema aliyotumiwa huyo dada, aliyoutumia huyo dada unaitwa Chadema. Tunasema no reform no election by Descapi Music. Huyu akaja akasema I love the energy, solidarity, together we can. No reform no election, right shift tupo live. Huyu akaja akasema kwamba by the way, alikuwa anaonyesha night shift tupo live. Huyu akaja akasema leo ndo nimegundua Mange Kimambi ana nguvu ya ushawishi kiasi gani, mpaka kwenye peji za Barcelona, FIFA, wasanii wa nje na ndani kote ni mwendo wa no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba ukie jirani yako mwambie no reform no election. Hatujalipwa, hii inatoka moyoni kabisa, no reform no election. Kanyimbo kazuri kweli kweli. Tanzania, you make Kenya proud. Nguvu moja, no reform no election. Wa Burundi wote tuna support no reform no election. Oya Gen Z, hakuna kulala, challenge ipate promo mara moja, na pia tuanifollow kila kiumbe star cha kwamba kila kiumbe ambacho kina support CCM. Do huyu akaja akasema kwamba humu tu no reform no election, no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba alafu dem pisi kinyama, no reform no election. Dada Mange aisee, kampeni unaiweza. Kinachoendelea mpaka hapa mjini Instagram ni raha. Yaani wasanii naona wanajuta, wananchi tumekusikia unachokiongea kina tunakifuata. Ni kila post ni mwendo wa no reform no election. Huyu akaja akasema kwamba guys, kuna mtu anajua anaweza kuhaki kwamba kuna mtu anajua anaweza kuhaki accounts za watu wote wanaoenda London. Kuna competitive package ya euro 500 kila account. Anasema tafadhali njoo inbox tuyajenge. Lengo ni wasiweze kuposti, then baada ya trip yao ya London tunawapa account zao. Kama una hizo skill njoo inbox. Kuna Mtanzania yuko Ulaya pia. Kama kuna Mtanzania yuko Ulaya pia njoo inbox tafadhali. Tanzania ni yetu sote, ni yetu wote. Hebu tushirikiane kuijenga taifa. Hapa anatafuta watu wa kuhaki watu wa kuhaki akaunti za wasanii wote ambao wanakwenda kule London. Kina Juma Jux, Priscilla, kina Mama Dangote, kina Diamond Platnumz na familia yote kwa ujumla, kama ambavyo Mange Kimambi alisema siku ya juzi.
Ndugu zangu, imenibidi niheme kwanza. Hii habari ni ya Diamond, lakini sio habari ya umbea, ni habari ya kitaifa zaidi. Ndugu zangu, CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. CCM wamejipanga vita kwenye mtandao. Tusiwachukulie poa, tusijione vita mtandao tumeishinda. Hatujaishinda, ndio kwanza asubuhi, inabidi tupambane. Na habari nimeleta huku kwa sababu habari sijaletewa na umbea wangu wa siku zote wala nini, nimeletewa na watu wa system. Nimetoa habari na watu wa system. Ndugu zangu, zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya kiki inayoenda kufanyika London wiki ijayo.
Inaanzia wiki ijayo hiyo kiki, na itakuwa kiki endelevu mpaka uchaguzi utakapofanyika mwaka huu. Mmenielewa bado hamjanielewa ndugu zangu? Zimetoka dola 500,000 kwa ajili ya hii kiki ya London tu. Inaenda kufanyika wiki ijayo. Ndugu zangu, wiki ijayo hiyo trip ya London, CCM wamejitoa kila kitu. Hiyo trip ya London, Diamond anaenda na ukoo wake wote, kina Mama Dangote, kina Esma, mpaka watoto wa Esma, mpaka kina Tifa wanatakiwa kwenda kwenye hiyo trip, kina Tifa, kina nani. Ndugu zangu, limetoka mpaka dau la Mama Dangote. Kwa ndugu zangu, hakuna kula, hakuna kulala huu mwaka mzima mpaka wanahakikisha CCM wanahakikisha sasa hivi social media ya Tanzania tutamuongelea Diamond, King'ang'a, Mama Dangote, Esma, Jux, mke wa Jux. Hii trip ninavyokuambia, anaenda Jux, anaenda mke wa Jux, anaenda Diamond, anaenda ukoo mzima wa Diamond. Inaenda kuwa series. Yani wanatengeneza series sasa hivi wana drop. Yani ndugu zangu, sasa wakishafika London, hii sasa ndio nilivyopewa. Wakishafika London, Diamond na familia yake wakishafika London, then surprise ana ndugu zangu, hivi mnajua CCM wamejipanga hii. Ndugu zangu, tujipange hivi. Mimi mwenyewe nilijidai mjanja, nasema siwezi kuachana na habari za Diamond na King'ang'a kwa sababu habari za Diamond zina hela. Nikasema hata kama ni kiki sijali, mimi habari zao nitawaposti tu, maana zinaniingizia hela. Ila kwa hili sasa, hili limekuwa, hii imekuwa issue ya taifa sasa hivi, imeenda kuwa issue ya kitaifa. Ndugu zangu, CCM wamejipanga. Yule katibu wa mama ndo kacheza mchezo, yani ndo kafanya dili lote, kila kitu, naye ndo anaisimamia hii series yote, yule katibu wa mama. Wakishafika London, King'ang'a anaenda kama surprise. King'ang'a anaenda kama surprise, anatakiwa akifika pale London, naambia hivi mpaka dola Mama Dangote limetoka. Ndugu zangu, sisi ndugu zetu wamejipanga, na sisi tujipange wananchi, tujipange. Wakishafika London, King'ang'a anatakiwa kuja kama surprise London, aingie kama surprise. Then Esma na Mama Dangote, Esma kapewa yani na mtaji mpya wa biashara. Ndugu zangu, nilivyokuwa naongea na mtu wa system, nilikuwa naambia anyway, sitaki kuongea nilichoongea naye maana nasa nitaharibu, kwa hiyo inabidi niache. King'ang'a anafika London, then ana, yani kwamba iwe kama surprise vile, kama surprise kwamba wanamsurprise Mama Dangote pale London na King'ang'a huyo hapa, kwamba anasurpriseiwa pale Mama Dangote, King'ang'a huyo hapa, nini, familia iko vile pale hivyo. Alafu na mke wa Jux na Priscilla naye anaenda na mke wa Jux na Jux watakuwa pale, yani kwamba social media ya Tanzania hakuna kitu tutakachoongelea for the next year. Alafu wakirudi Tanzania bado series zimepangwa, yani matukio yamepangwa hivi hivi mpaka uchaguzi uishe. Hii ni ya Diamond tu na King'ang'a na yani mpaka Priska na Jux wameingizwa sasa hivi kwenye hii trip. Priska na Jux wenyewe wamelipiwa na CCM, hii trip yote iko covered na CCM, ili tukae tunaongelea hao tu. Sasa sijui ndugu zangu mnaelewa. Anyway, kwa vile nimeongea tayari, labda yani watatwist hapa na pale hapa na pale. Lakini ndugu zangu, mimi mwenyewe nilikuwa mbishi kuhusu habari za Diamond na King'ang'a, lakini itabidi nipumzike. Umbea itabidi niendelee nao ili habari za hawa Inabidi nipumzike. Kuna watu juzi waliandika comment pale kwamba na mimi sasa hivi natumika na CCM bila kujijua, nikaa nakasirika, lakini kweli kwa design fulani, kwa aina fulani, na mimi mwenyewe pia natumika na CCM, sababu CCM wameshaniona, ndo ile ndo issue inanipa hela. Kwa hiyo CCM na wenyewe wameona ile ndo issue itani keep busy. Yani nikianza kuandika yani habari za wale zikiwa hot, nitaachana na huku kabisa. Kitu ambacho kina ukweli. Kwa hiyo sasa hivi wananitengenezea habari nzito nzito. Ndugu zangu, vita.